Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amara biadai al-amanati ورتب على ذلك جزيل العطايا والهبات ونهى سبحانه عن المكر والغدر الخيانات وأوعد على ذلك أليم العذاب وأشد العقوبات. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحب من عباده الصادقين الأمناء أهل البر والطهر والخير والوفاء وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وأمينه على وحيه الموصوف بالصدق والأمانة. Afanye mtu swala kama hilo. Mwenyezi Mungu anasema inna shaytana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa. Yani wallahi tungelijua aya hii tungesema sisi Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Hii kutuambia kwamba inna shaytana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, hii kutuambia hivi tu basi Mwenyezi Mungu anatupenda sana ndugu zangu, na ndio anatushawishi katika nafsi zetu tukafika tukaacha vikao vya kheri, tukatafuta vitu vya kipuuzi. Wallahi wanakufa ndugu zetu, nasikitika sana. Mtu anakufa hajui kusoma Qur'an, hali ya kuwa utukufu wa Qur'ani ni utukufu mwingine mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaambua mtu ikra, soma, waratil watiki kama kunta turatil fi dunya, soma maneno yani kupasi kwako, kufanikiwa kwako, soma maneno haya kama ulivyokuwa unasoma duniani, na kila ukisoma unapanda daraja. Wanakufa mama zetu, wanakufa shangazi zetu, wanakufa wajomba zetu, na ndo wakubwa katika kupiga vita dini, na ndo wakubwa wao wameshiba siasa tu na siasa na wao. Tuokoeni hawa, tuokoeni hawa ndugu zetu. Sote tunahudhuria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu kimoja sisi. Maswala tunaulizwa sote sie, ni jukumu letu hili. Wao wamezongwa na sheitani kama vile alivyomtangaza Mwenyezi Mungu kusema inna shaitana lakum aduwwun, sheitani kwenu nyie ni adui, fattakhidhuhu aduwa. Mwenyezi Mungu anasema pale pale, mfanyeni kuwa ni adui yenu na nyie. Washakufa maskini dada zetu, ndugu zetu, wako mbele ya Mwenyezi Mungu wanasubiri hukumu. Sisi tuko duniani na sisi tunachezewa na sheitani. Mechi ikiwa Manchester na Liverpool, mtu anaacha kusoma Qur'ani, anaacha darsa, anaacha kila kitu kwa sababu ya mechi ya Manchester na Liverpool. Sheitani katuchezea, katukamata ndani ya mioyo, anatikisa moyo atakavyo sheitani. Sio kitabu cha Mungu wala mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nafasi tuliyopata ya kuwa anatuchunga Mungu namna hii, baada ya kuzisemeza nafsi zetu mpaka tukawa tunajikuta tumo ndani ya misikiti kama hivi, tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ana viumbe wengi sana ndugu zangu, wengi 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 wengi, lakini ukisoma Qur'ani utastaajabu, anasema wa qalilum min ibadi ya shakur, wachache min ibadi ya ashakur, katika waja wangu wenye kunishukuru mimi. Anafika mtu siku kumi, siku kumi hajakamata juzuu wajahala, hajakamata msahafu. Nani wa kumtanabahisha huyu, wa kumzindua nani huyu akamate Qur'ani? Nani huyu kama si mimi na wewe? Siku 10 Muislamu anafika hivyo, hajakamata juzuu wala hajakamata msahafu, na hajui wala hataki kujifunza. Ndugu yangu, wewe una miaka 60, huna miaka mingi kama walivyokuwa maswahaba wamefika miaka 95 wanakwenda vitani 95. Wewe una miaka 60, uje msikitini tu ukae usikilize mawaidha, au uje msikitini tu ukae usome Qur'ani, ndio unajifanya una umri mkubwa wa miaka 60 au 50. Ammar ibn Yasir ana miaka 94 anakwenda kwenye maidani na miguu mitatu.
Kakamata mguu wa tatu ni jiti, anakwenda vitani Ammar ibn Yasir. Ya subhanallah, wewe una miaka 54 unasema mimi mtu mzima tena sasa hivi nisome nini? Usome nini? Mimi mtu mzima tena mimi nisikilize nini hapa sasa hivi? Mawaidha mimi yamenihusu nini? Wewe imekuhusu nini mawaidha? Subhanallah. Haya ndio matatizo yaliokuwa tunayo ndugu zangu wa Kiislamu. Na matatizo haya tukamataneni vizuri tuweze kuyatoa, ni sisi wenyewe wahusika. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Dunia hii ndugu zangu isitudanganye kwa kuvaa sare za kijeshi, isikudanganye kwa kuvaa sare za askari, isikudanganye kwa kuitwa wewe mufti, kadhi, shehe, imamu, nani, sikudanganye. Adunia hii isikudanganye. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Hizi sifa nilizokuwa nimezitaja washapita nazo watu wengi, lakini hawapo sasa hivi. Tukiwataja tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, tunasema hivyo. Kwa hiyo kama ni sifa hizi zinatulevya, tunafika kumwasi Mwenyezi Mungu, tunajisahau. Mtu anajua lugha saba, hajui maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanasomeshwa bure misikitini, bure bure bure, mawaidha bure, lakini mtu ananunua CD ya mpira anashindwa wallahi kwenda kukaa kwenye msikiti kusikiza mawaidha. Yuko tayari zije siku za ujinga, siku za watu kudanganywa, siku za watu kudhulumiwa, kukosa sala tatu. Mtu yuko kwenye kiwanja tokea asubuhi anasubiri aje mtu aje kuhutubia saa 10, yeye yuko tokea asubuhi kakaa, anapitwa na dhuhuri, anapitwa na laasiri na magharibi, anakosa jamaa. Ana hiari mtu ende huko, lakini wallahi kutupa saa moja kukaa msikitini kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu hawezi. Na kishadanganywa na sheitani mwenzake, anambia unakwenda kusikiliza nini pale bana? Unakwenda kusikiliza nini pale? Ya subhanallah. Tuamke ndugu zangu, dunia ni mpito huu. Ndio maana ukisoma Qur'ani Mungu anasema msiogope chochote, niogopeni mimi. Nyie viumbe wangu msiogope chochote, anasema niogopeni mimi, hofishaneni, kumbushaneni juu ya utukufu wangu mimi Allah. Huyu ni Mungu anatutaka hivyo, tunusuriane, tuokoane. Tutumieni fursa hii ndugu zangu, tusiiwache. Tumshukuruni sana Mola wetu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Swala la taufiki hii aliyotupa ya kuweza kukutana kama hivi tukawa tunakumbushana alhamdulillah, ni neema kubwa, ni neema kubwa sana, neema ambayo washaikosa wazee wetu, mababa zetu washaikosa neema kama hii, mamama zetu wengine washaikosa neema kama hii, ndugu zetu washakosa neema kama hii. Sisi bado tuko katika mgongo wa ardhi tunakumbushana alhamdulillahi rabbil alamin. Na wao wanasubiri hisabu kama vile sisi tutakavyoisubiri hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itategemea mtu nini kapanda ndani ya dunia hii, mjiti gani kapanda, kapanda mchicha, kapanda mbangi. Kama kapanda mchicha atavuna mchicha, na kama kapanda mbangi atavuna mbangi. Khairan fa khairan, sharran fa sharran. Shari ya Allah ni kumtumbukiza mtu ndani ya jahannam, na hiyo sio shari kwake, bali ndio uadilifu wake kumlipa kama vile alivyokuwa kaishi duniani. Fatakullaha ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu katika imani, mcheni Mwenyezi Mungu, tumche Allah, tumche Allah ndugu zangu, na ndio mafanikio yetu. Swala la Mwenyezi Mungu kutupa taufiki tukawa sisi ni Waislamu, tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu. Inna dina inda Allahi alislam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu na sisi ni Waislamu. Lakini Uislamu mtupu hautatosha, unahitaji amali, unahitaji matendo, tena matendo yenyewe yatokane na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuziokoe nafsi zetu na nafsi za watu wetu, ndugu zangu. Tutumie midomo yetu, mikono yetu, tutumie kila tulichokuwa tunacho kuweza kuzinusuru damu zetu, koo zetu.
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya Muhammad jamaa zako wa karibu, wanusuru na moto wa Jahannam jamaa zako Muhammad wa karibu. Kafanya kazi hiyo Mtume mpaka katimia umri wa miaka 63 akafishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawapata aliyowapata kina Fatima hao na wengineo, kina Hasan na Hussein hao na wengineo, na akawakosa maskini aliowakosa kwa sababu yeye sio mwongofu. Na sisi ndio hivyo hivyo ndugu zangu. Kama unamuona mjomba wako kashughulika sana na kazi yake, anaitukuza zaidi kazi yake kuliko dini, mnasihi, mpe nasaha. Kama unamuona ndo maisha yamemzonga, anayaacha hayo maisha, hicho anachokitafuta hicho kitakuja kuvurugwa na vijana. Wewe uje kushangaa yeye yuko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna alivyokuwa akipata tabu mjomba wako kutafuta hayo maisha, hatima yake jinsi wale watoto walioacha wanavyovuruga yale maisha, unasema laiti angelijua mjomba asingeyatafuta maisha haya, angeyatafuta maisha ya akhera. Mjomba angeyatafuta maisha ya akhera kuliko maisha haya. Ndivyo wanavyofanya hivi watoto wake wanafanya hivi. Mali alizokuwa kazichuma mjomba wako, tabu na mashaka, mara leo Msumbiji, mara leo Zambia, mara leo Italy, mara na mote na misukosuko, huku kakoswa kumezwa na chewa, huku kakoswa kupigwa risasi, huku kakosa hivi. Lakini hatima yake warithi wanavuruga mali watakavyo kwa njia zilizokuwa sizo. Yeye kishahudhuria mbele ya Mwenyezi Mungu kayakusanya kwa njia ambayo Mungu haridhiki. Tukumbushaneni ndugu zangu katika masala ya dini yetu, tuweze kuzinusuru nafsi zetu na nafsi za familia yetu, kama vile Mwenyezi Mungu aliposema wa andhir ashiratakal aqrabin, anza kuwaonya jamaa zako Muhammad wa karibu. Akaita koo zake, akaziita kabila zake, akawa anazipa dawa, akaanza kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaingiza imani katika nyoyo za viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakajinusuru nusuru mpaka ikafika ana raghba mpaka wale waliokuwa sio Waislamu ana raghba nao Mtume waingie katika dini ya Kiislamu, mpaka zikateremshwa hizo abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Zimeteremka jinsi ile jitihada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka wale watu wa karibu yake namna gani wakumbatie rehma hii ya Uislamu ambayo mimi naye tunayo, lakini tunaifanyia mchezo maskini. Tunahisi Uislamu kuitwa Musa ndio imetosha tu basi hivyo. Matendo yetu machafu tunanuka kusengenya. Raghba alikuwa nayo, hamu alikuwa nayo, watu wanusurike na moto wa Jahannam. Basi anaona maanake kila wakati awe nao hata waliokuwa sio Waislamu. Mpaka wanakuja wengine huku nyuma wanahitaji dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao hawaoni vipofu. Kina Ummu Maktum wanataka dawa ya Mtume, wanamwambia Rasulullah, tupe sisi hiyo nasaha, tupe sisi hizo dawa. Au ndo hawataki kina Abu Jahal, tupe sisi. Mtume kawashika, anawaita karibu wamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awatoe katika kiza awalete katika nuru. Mtume anageuza nyuso, hamtazami kipofu sahaba, anataka nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na aya zinasomwa mpaka kiyama, hizi zinasomwa zimejipanga hivi 11 zinakuja. Abasa watawala, amekunja uso Mtume sallallahu alaihi wasallam, anjaahu al-ama, pale alipojiwa na kipofu. Kipofu anamwambia Rasulullah, nahitaji mimi. Mtume kashika tu wale watu jamaa zake wa karibu, sio Islam, anataka waingie katika nuru, waingie katika hidaya. Anamgeuzia uso, anamgeuzia uso. Mtume anagombwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itabu inakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipofu anahitaji, na yeye sio kwamba hapati, anapata, lakini kila wakati anatamani hayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaongoka walioongoka, wakapotea waliopotea. Sheitani akawazaini wengine mpaka walipokuwa na hata roho pia wakashindwa kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, subhanallah.
Tumshukuruni sana ndugu zangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi si lolote, si chochote, hatuna kitu chochote sisi. Tunaishi miaka yetu 63, 65, 72, unasikia mtu kafa hana chochote, maskini ya Mungu, hana chochote. Hii Mwenyezi Mungu kutupa uongofu namna hii, tukakutana, tunatizamana, tunakumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumshukuruni sana Mola wetu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Dunia ni mapito tu haya. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Aliumba hiyo dunia anasema hivyo, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za udanganyifu tu basi, zinadanganya tu basi. Na kila siku unajiona mzima na unasiha, mzima na unasiha, na ukitajua kufa unasema bado kufa. Na kila siku unatengeneza nyumba yako, ukikuta imetoboka unatafuta fundi aje kuziba. Vipi nyumba yako ya maisha ya akhera, vipi katika utengenezaji? Ikija mvua masika, ukikuta nyumba inatoja maji tu, tayari unatafuta fundi aje azibe kule juu, maji yanakupa wewe madhara. Vipi nyumba yako ya maisha ya akhera katika kutengeneza? Vipi umetathmini? Vipi umejipanga? Vipi? Au hufi mpaka ufike miaka 100 tayari una ghaibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna miaka 100 utaishi wewe baada hapo ulipo. Intabih, intabih, zinduka ndugu yangu, intabih, istaiqiz, zinduka na amka. Zinduka ndugu yangu na amka, huku ukichukua mifano, ukiingiza fikira zako, ukiingiza mawazo yako ndani ya familia yako, kwa kumpanga mmoja mmoja aliyekuwa amedondoka ndani ya familia yako na mazingira aliyokuwa nayo na maisha vipi alivyoyatangaza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Unatathmini haka kama hivyo, unatathmini. Unaweza ukajikuta unalia kila wakati. Siku nyingine ukimtizama baba yako unamkuta uko zero, ukimtizama mama yako unamkuta uko zero, ukimtizama dada yako unamkuta uko zero, ukimtizama mtoto wako wa kwanza unamkuta uko zero, na wote washaondoka unakuta uko zero. Ukijitizama na wewe uko hohe hahe, shetani anakuchezea mpaka hivi leo hujijui, hujajua lini umeweza kuhitimisha maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka kulia mpaka kufika kushoto, hujijui lini kitendo hicho kimekufika. Sivyo alikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yao yalikuwa sio hivyo. Kitendo cha kuanza mwanzo kuja mwisho ilikuwa kama ni cha kawaida kwa wao. Fatha mpaka Nasi, fatha mpaka Nasi, imani zao zinazidi tu, zinazidi tu, zinazidi tu. Sisi tunaacha nafasi, tunaitupa nafasi mpaka tuje tukutane tena hapa kwa mara nyingine, tutoe tangazo, jamani, mnayo habari yule jamaa aliyotoa muhadhara Ijumaa iliyopita anaitwa Musa kishakufa. La, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndo nini? Ndio nini? Ndio nini ndugu yangu? Amali, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali ndugu zangu, tutendeni kwa kumtii Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzinusuru nafsi zetu na nafsi za watu wetu. Ndio kigezo chetu. Mtume alivyofanya hivyo mpaka kina Fatima akapata daraja, katumia nafasi mtume hiyo ya kunasihi kizazi chake, kikajikaza kizazi. Mtume kajivua nacho kabisa, akamwambia sitakusaidieni kitu chochote mimi kama Muhammad mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sifa kwamba mimi Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndio kipenzi cha Mwenyezi Mungu, eti hii ndio iwe sifa yangu mimi, niye mnusurike, jitahidini, anawaambia familia yake. Fatuma akakamata hatamu vizuri, akawa miongoni mwa wanawake bora ndani ya ardhi hii ya dunia. Wajukuu zake kina Hasan na Hussein na wengine na kina Sukaina, hao vilembwelembwe vyake vyote vimekuja kuchukua nafasi za mababu zao waliokuwa wamepita nyuma.
Katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni ndugu zangu pamoja na swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini sana katika toa ya Mungu, tujitahidini sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumieni neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Neema zote hizi ni amana. Neema zote ni amana. Neema, mikono ni amana. Ndugu zangu, na masahaba wamekwenda kwa Mtume, wamesema ya Rasulullah, mkono wangu huu unataka uniingize motoni. Ya subhanallah. Mkono wangu huu ya Rasulullah unataka uniingize mimi ndani ya moto wa Jahannam. Nimeiba ngamia ya Rasulullah. Anakiri mbele ya Mtume, ya Rasulullah, nimeiba ngamia katika kabila fulani. Mkono huu unataka uniingize mimi katika Jahannam. Mtume anakwenda kwenye ile kabila, anauliza, anasema kweli tumechukuliwa kondo, tumechukuliwa ngamia wetu. Anachukuliwa saba, mkono wake unaondoshwa duniani, anamshukuru Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah. Anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema alhamdulillah. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anamwambia wewe, mkono wewe umetaka tuingie motoni, uniingize mimi motoni, mkono ushatolewa kabisa, umekatwa. Na mkono wewe unataka kuniingiza mimi katika jahannam. Alhamdulillah rabbil alamin, kuepushwa mkono wewe. Yani kishapitishiwa hukumu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kosa mkono, kila kitu chini ya amana. Mikono hii ni amana katupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho amana. Macho amana. Utaona hapa namna gani sahaba alivyofanya makosa kwa kutumia macho. Macho mpaka na muhama Mtume, macho amana, masikio amana. Unakwenda kuchukua nyimbo za kina Diamond, nyimbo za kina nani, unasikiliza, unatupa. Yaani sheitani kaingia ndani ya nyoyo mpaka mioyo yetu ndugu zangu haisikii kitu chochote chochote. Tunakufa kama vibudu, vibudu kabisa, vibudu, tunakufa kama vibudu. Dada zetu, kaka zetu, ndugu zetu wanakufa kama vibudu. Neema, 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 mikono neema, macho neema, pua neema, kila kitu neema. Vipi utavitumia vitu hivi? Utatumia vipi vitu hivi? Vitumie kwa toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vyote vitakuwa mas'ulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vyote ni amana hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Suratul Ahzab aya 72, anasema inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Amana, sisi aradhna al-amana, inna aradhna al-amanata, sisi tulizidhihirishia amri zetu mbingu na ardhi na majabali, tukaviuliza vitu hivi kuhusu hizi amri zetu na makatazo yetu, zitachukua mamlaka kamili, madaraka kamili vitachukua kuzifuata amri.
Na kuacha makatazo. Vikifanya hivi, kuacha makatazo, tutaviingiza katika pepo, na vikifanya maasi vikatoka katika twaa, tutaviingiza katika jahannam. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali. Lakini tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya kufanya haya, fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kubeba, kwa sababu swala hili la amana ni swala zito sana. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, vikaiogopa, sio mchezo amana, vikaiogopa amana hii. Lakini kinyume chake basi, wahamalaha al-insanu, mwanadamu akaichukua amana hii, anaimbia leo. Amana hapa tushaitafsiri ni amri za Mwenyezi Mungu zote, taklifati zote alizotupa sisi tuzifanye, kuanzia sala, zaka, funga, hija na mambo mengine zote, ihsani na mambo mengine tukazichambua, tunajua kila kitu ni amana. Mwanadamu akakubali akaichukua amana hii, lakini mbingu na ardhi na majabali hivi vimeogopa. Fa abaina an yahmilnaha, viliogopa kuichukua amana hii. Wa ashfaqna minha, na vikaiogopa kabisa, vilikataa kuchukua amana hii na vikaiogopa kabisa kuchukua amana hii. Lakini wahamalaha al-insan, mwanadamu akabeba kuchukua dhamana hii. Kinyume chake, innahu kana dhaluman jahula, alivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye dhulma kubwa mno na ujinga mkubwa mno, ni mjinga mkubwa mno. Hatima yake kabeba zamana, haitekelezi zamana, anachukua mdomo anakwenda kuimba, anakusanya umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad kakusanya umma katika toa ya Mungu, yeye anakusanya umma katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume anampinga mtume wazi. Muhammad kaukusanya umma katika toa ya Mungu, yeye anakusanya umma katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatumia mdomo, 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 na huku kakubali kubeba amana, lakini amana aliyokuwa nayo hii moja ya mdomo tu hii anaitumia vibaya katika kupotosha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, amana katika sheria ni adhimatul maana. Neno amana ina maana kubwa sana, wasi'atu dalala, na ina dalili pana kabisa neno amana, ambayo imekusanya mambo ya Muislamu katika kufuata utaratibu, kusimamia yale masuliyatihi yote yale masuulia yake kuyasimamia, fi kulli amrin, katika kila jambo, yuwakkalu ilayhi, aliyowakilishwa nalo, wayukallafu bihi, na aliyokalifishwa nalo, min umuri dini wa dunia, katika mambo ya dunia na akhera, yale yote hiyo ni amana kwake. Wayakinuhu aljazimu, na yakini yake iliyokuwa ya kukata kabisa baada ya kuwa chapo ile amana, annahu mas'ulun anhu, kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuulizwa kutokana na ile amana, amama Allahi azza wa jalla, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka. Akiwa hivyo mumin, ndio utamkuta katulia nafsi yake, wallahi anafanya kwa uadilifu. Hata akistaafu kazi, watoto wanasema ah, mtu fulani mashaallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Akifa watu wanahuzunika kutokana na uadilifu wake na amana alivyotekeleza. Kwa sababu gani? Kajua yeye haya yote kwa tumezungumza, annahu mas'ulun anhu amama Allah, kwamba yeye ataulizwa kutokana na ile amana iliyopewa na Mwenyezi Mungu, ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ana yakini aljazimu ya kukata hasa ndani ya moyo wake kwamba mimi nitaulizwa. Kwa hiyo akiwa bosi pahala anasimamia kitu, anasimamia kitu kwa uadilifu, adala yake ni kubwa mno kwa kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasimamia bikulli ma usnida ilayhi, kwa kila kile ambacho ameegemeshewa nacho yeye anakisimamia, min hukuki llahi, katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hukuki ibadihi ala wajhin, na haki za waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala khairi wajhin, Katika njia yoyote ile ya kheri, yeye anasimamia haki za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tusikilizane uzuri, na mifano huwa anapenda kutoa katika hawa watu wa kidunia maksudi wapate wafahamu. Yaani wewe unapopewa majukumu pahala popote, sema wewe ushapewa masulia mazito, ushapewa masulia mazito na utatakiwa uyatekeleze kwa uadilifu. Ukiwa mwalimu mkuu wa skuli, basi sema mie nimepewa masulia mazito sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unahakikisha unapanga utaratibu utakaomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unawasimamia walimu wanatekeleza uadilifu wa hali ya juu kwa wanafunzi, wanawapa haki zao kama inavyostahiki za kuwasomesha kwa uadilifu. Kila mwalimu unahakikisha anamaliza kile ambacho anastahiki yeye kuisomesha. Kama umepewa nafasi ya kwamba imamu msikitini, unahakikisha maamuma wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wa hali ya juu. Sio kwamba tena wewe msikitini ukatangazia ni nyumba ya Mungu, watu wakawa wanapata tabu eti kwa sababu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakwambia nani bwana? Akakwambia nani kwamba watu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wapate tabu? Unasimamia kwa uadilifu. Kama ni pahala pa kuabudia pako pasafi, panakuwa pasafi na pazuri. Kama ni nyumba ya Mwenyezi Mungu kuwa nzuri, namu itakuwa nzuri kwa ule uadilifu wako. Michango yote inayoingia katika msikiti yote unaidhibiti vizuri, inakwenda kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamna haki yako mpaka ije iambiwe hii hapa ni haki yako.